Jimmy, vipi? Mambo yanaendaje?
Kama kawaida.
Umejiandaaje leo?
Kama kawaida, sho sho.
Sure. Prison wanasema mmewazoea sana.
Umewazoea. Ile jina yao walijipatia prison, leo inatakiwa wapige pingu waende Segerea. Sio, unaelewa?
Si wana jela zao huku.
Wenyewe wamejiita prison, so leo watapigwa pingu na waenda Segerea.
Wanaenda Segerea dai hiyo.
Hii ni Young Africans.
Young Africans.
Yaani tunakuja kuchukua tuwapeleke Segerea.
Jana bwana,
Ukijiita prison, yani wewe ni mfungwa tayari.
jana kocha wao bwana anasema kwamba nyie mnafanya sherehe nje ya uwanja lakini ndani ya uwanja mtawaachia wao.
Tumeonyesha kama sisi ni kitu kikubwa, kidude kikubwa, hata hapa hapa kwao ni kwetu pia. Yaani kwetu sisi.
Mmekuja kwao mnatawala.
Yaani kwetu tunatawala. Si uliona wewe mwenyewe. Mpaka niko napita maeneo tu kila mtu anakuambia, jana tumetoka nje, tumefikiri kama tunaingiliwa na vita fulani. Tuambia hapana, hiyo ni birthday ya timu kubwa hiyo.
Hiyo ni Young Africa. Timu kubwa.
Yaani kitu kikubwa na vitu vikubwa.
Sasa Jimmy, jana timu yako imewasili jioni, tunaweza tukasema usiku kwa sababu hatujaiona ikifanya mazoezi ya mwisho katika uwanja ambao itautumia kwenye mchezo leo.
Yeah.
Huoni kwamba inaweza kawaathiri kwenye performance ya siku ya leo?
Ukiona hata sisi wenyewe tulitangulia mbele. Simba Spire. Unaona mfalme wa Rumba yuko hapa.
Mfalme wa rumba.
Spire. So wewe vitu kama vile vya nini nini nini, sisi tunazoea viwanja vyetu. Yanga Afrika ukipeleka hata ndani ya maji kuna pichi tunakupigia mpira. Sijui unaelewa?
Vizuri kabisa.
Sisi vitu vya viwanja kusema oh sijui nani majani iko juu, sijui carpet iko hivi, kwa Yanga kuna Max Nzengeli atatapika tu.
Majani marefu. Max Nzengeli.
Azizi Ki atatapika tu. Lomalisa atatupa tu kama waziri wa maji. Yao yao atawa mamneo si unajua tena.
Waziri wa maji. Diarra ameongezeka pamoja na Aziz Ki, hii itawaongezea kitu gani kuelekea mchezo huu?
Yaani sisi Yanga Afrika ni kikubwa tu. Mtu akiongezeka pale akifanya nini inakuwa ni raha, tuna baraka nyingi. So wewe unajua hata kama Diarra anaweza kafika leo, lakini Diarra hawezi anza kwenye first level. Sijui unaelewa. Michel yuko pale. Yaani sisi ukitoa kitu unaingiza kitu. Sijui unaelewa.
Toa kitu ingiza kitu.
Hata Aziz Ki amekuja. Unajua kama first level haiwezi kwa kwanza. Hata akianza unajua kutakuwa ka uchovu fulani, lakini sisi tuko na watu. Yaani jiwe juu ya jiwe.
Jiwe juu ya jiwe.
Yaani tunaongeza nguvu juu ya nguvu.
Sasa
Hatutoi nguvu kisha tuongeze mbovu, hapana.
unatoa na majirani zako kesho wana mchezo wao dhidi ya Geita kule mkoani Mwanza. Wanasema wameshauzoea uwanja wa Mwanza, kule wanachukua pointi zote huko ili kule juu kileleni huko waendelee kuwakimbiza.
So sisi hatujali na hiyo. Sisi mechi tu tunajali ni ya tarehe iliyoisha. Unasikia Mayonga kashuka kashika titi langu.
Ile Azam ile. Mai wako nani?
Shemegi kashika titi langu.
Azam.
Nani kashika Mayonga titi langu?
Kwa hiyo hiyo sare ya 1-1 ambayo Simba walipata dhidi ya Azam imeongezea kitu gani kwenye mechi zenu?
Kote kote. Pam pam. Yaani sare ya watu wawili ni kama vile bomu kubwa, kama zile tulizoona na jazi inapiga puf puf puf.
Na jana usiku bwana nikaona mmepiga baruti sana, watu wanasema hawajalala jana.
Yaani na hawapashi kulala. Hiyo ni Young Africans. Timu ya wananchi iko na sherehe yake ya miaka mingapi?
Yanga ikiwepo?
Hapo niambie kama watu walale, wataanzaje kulala?
Wanasema mnawasumbua leo, sasa watalipa kisasi hapa uwanjani.
Yaani
Wanasema mnawasumbua, watalipiza kisasi uwanjani leo.
nani?
Tanzania Prison hao.
Tanzania Prison. Kelele ya chura ndani ya maji haimwogopeshe.
Tembo kunywa maji. Hii Yanga Africa.
Basi ni tusaka zoea makelele kama haya. Tulianza kuzoea kwa Mashujaa. Je,
Dodoma Jiji, Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji, ila naambia kauli mbiu ya Yanga, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mbele ya chai. Bwana mfalme wa rumba, mimi nikushukuru sana.
Ya Jimmy Manzaka.
Baadaye tukutane baada ya mechi.
Nashukuru sana, tuko ndani ya Mbeya, wana Mbeya wamesikia utukio.
Uwanja wa CCM Kirumba.
Najua hapa hivi ni kwa prison, lakini inakuwa kama sisi ndio wenyeji. Mechi ni ya prison, lakini sisi ndio wenyeji.
Yanga ni wengi.
Najiuliza wako na mashabiki hawana mashabiki. So wamejiita prison, ile prison yao yani wajela jela, tunawachukua leo tunawapeleka Segerea.
Pingu.
Prisoner tunawapiga pingu.
Bwana, shukrani sana.